Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu mpe mkono jirani yako. Kama unaona yuko mbali, hama kabisa na kiti, kae karibu. Haleluya. Basi nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Ni kuombe ukae. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukiomba kwa ajili ya watu mbalimbali wanaosafiri, wagonjwa na mambo mbalimbali unayoomba kwa ajili ya wengine. Mungu akubariki. Haleluya. Hata wamama walioenda kwenye nani, wakati wanarudi walikutana na ajali ambayo ilifunga njia kabisa pale mbele ya Mikumi. Lakini ni neema ya Mungu. Pengine hilo lingekuwa ndio limekutana nao sasa, ila ajali ikawahusu. Kwa hiyo najua ni maombi ya watakatifu. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye uliendelea kumkumbuka kakangu kwa maombi. Leo ametolewa pale hospitali Ifakara. Endelea kumwombea ili Mungu amuimarishe aweze kuendelea na shughuli zake za kawaida. Haleluya. Haleluya. Nashukuru viongozi waliokuwepo WWI, nafikiri wamepita wote wale wa zamani. Na hata taarifa ya Kuski, ndugu yetu Mama Kanyika naye nafasi yake amerudi pale pale. Kwa hiyo tunaendelea kumbariki Bwana katika mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho, na ninaamini unayo nia kabisa ya kukutana na Mungu kupitia neno lake, na naamini ya kwamba unatamani Mungu akutembelee, Mungu akuhudumie, na kwa kadri ambavyo utakuwa uko serious kusikiliza Mungu anaongea nini, basi lazima atakuhudumia. Sema amina. Sema amina. Mungu huwahudumia watu wenye shida. Lakini kama una shida umekaa tu, yani unashangaa shangaa, unafanyaje? Mungu anakupita, anamhudumia mwingine mwenye nia na aliyekuja kwa sababu ana njaa, ana kiu ya haki. Haleluya. Haleluya. Kama unaandika basi hebu andika, muamini Mungu bila mashaka. Muamini Mungu bila mashaka. Na kuna kitu nimegundua kwa kweli, kuna kitu ambacho nimegundua kwamba matokeo ya kuamini maneno ya, yani maneno ambayo huwa tunayatabiri, maneno ambayo huwa tunayatamka, kama ni mtu unayemwamini Mungu bila mashaka, yani matokeo yake ni makubwa mno. Sijui wewe, lakini nimegundua kuna matokeo makubwa sana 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 tu kwa kuamini nguvu ya Mungu iliyopo katika kutabiri.
Nguvu ya Mungu iliyopo katika kutamka, nguvu ya Mungu iliyopo katika kuamuru wewe mwenyewe. Kama unaiamini, unamwamini Mungu, basi naamini hata nguvu yake iliyopo katika maneno unayotamkaga unayamini. Sasa nikusihi, kama ulikuwa unatamka tu hauamini, sasa nikuombe kabisa, yani toka kwenye swala la mazoea, ingia kwenye swala la kumaanisha. Yani unapotamka jua ya kwamba Mungu anafuatilia kile kile ulichokitamka. Haleluya. Haleluya. Na usipotamka wewe, basi shetani atakutamkia. Haleluya. Waebrania 11 mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Mtu atamkae kwa jina la jambo lolote kwa jina la Yesu lazima aamini kwamba yeye anasikia na huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Tuko pamoja? Kwa hiyo hapa mtaji mkubwa hapa ni kuamini kwamba Mungu yupo, anasikia na anatenda, haijalishi ukubwa na ugumu wa jambo lolote, anatenda sawasawa na vile ulivyoamini na vile ulivyotaka, vile ulivyoomba, vile ulivyotabiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana anasema katika Waebrania 10:38, anasema wenye haki wangu wataishi, wenye haki wangu wataishi. Jibu kama mtoto wa Yesu anayefahamu Mungu wake, kwa sababu ile neno ni Mungu wako ndio aliyekuambia kwamba wenye haki, sisi wenye haki tunaishi kwa imani. Na tukiwa na moyo wa kusitasita, tukiwa na mashaka, Mungu anasemaje? Hana furaha na sisi, hana furaha na wewe. Ukisita katika yale uliyoyatamka, ukisita katika yale uliyomuomba, ukisita katika hayo, maana yake kwanza, tafsiri yake unamwambia Mungu kwamba mimi kwako sio mwenye haki. Yaani kuto kuamini bila kusita, unamwambia Mungu mimi sina haki. Hivi ninavyosema kwamba mimi ni mwenye haki, ninasema tu, lakini mimi sina haki. Hata kama watu wanajua nimeokoka, hata kama watu wanajua niliongozwa sala ya toba, hata kama watu wanajua naingia kwenye kanisa la walokole, lakini mimi sina haki. Ndio kitu kinachokufanya wewe una mashaka. Ndio kitu kinachokufanya wewe usiamini kwamba kile ambacho unakitamka kitafanyika. Na huo ndio ukweli, kwa sababu iko sauti inayoongea ndani yako. Kwa wale waliokuwepo Jumapili tulijifunza aina za sauti. Iko sauti ambayo inakuambia kabisa, yani hata wewe unataka Mungu akupe gari, hata wewe kuna sauti utaisikia tu. Yani hata wewe unataka muujiza huu Mungu akupe wewe. Sasa ukishasikia hiyo sauti na ukajichunguza, ukajikuta wewe sio mwenye haki, unaingiza mashaka. Unaingiza nini?
Mashaka. Yaani mwenyewe unaanza kujiweka sehemu inayokustahili kwamba mimi siwezi nikapokea hii kwa sababu sio mwenye haki. Kwa kuwa neno la Mungu linasema wenye haki wangu wataishi kwa imani, mwenye moyo wa kusitasita sina furaha naye. Sasa sauti inakuambia wewe sio mwenye haki, na inakuambia kwa nini wewe sio mwenye haki. Inakuambia kabisa, kwa eneo hili wewe sio mwenye haki, kwa eneo hili wewe sio mwenye haki, pamoja na kwamba ni mtoto umenunuliwa kwa damu ya thamani, lakini kwa hili ukitaka kuwa mwenye haki na unastahili kupokea hicho unachokitaka, hapa badilika, hapa badilika. Usihukumiwe na sauti yoyote, na wala sio shetani anayekuhukumu, wewe mwenyewe, kwa sababu kuna sauti inayotoka rohoni mwako. Roho inajua matendo ya mwili yote unayoyafanya, roho yako inajua. Kwa hiyo inaweza ikawa hiyo sauti inatoka rohoni mwako, au hiyo sauti inatoka kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye anatushuhudia kwa habari ya haki, dhambi na uovu. Hiyo sauti inaweza ikawa inatoka kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi kuongea na kitu kingine, anaongea na roho yako, alafu roho yako inaongea na wewe. Yaani kwa maana inaongea wewe pamoja na mwili wako. Kuna mtu ananielewa? Unanielewa kweli? Kuna kitu mpaka sasa hivi umeshadhamiria kwamba yani katika hili inabidi tu hapa hapa mimi nibadilike, la sivyo takuwa napitwa na vitu vingi. Jina Bwana libarikiwe. Kuna neema iwaokoe wanadamu wote ambayo imefunuliwa kwetu. Hiyo neema tunayo, wewe unayo, mimi ninayo. Hiyo neema imefunuliwa kwa watu wote. Sasa Biblia inatuambia hiyo neema inatufundisha. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba hiyo neema inaongea. Kwa lugha nyingine ni kwamba hiyo neema ni sauti. Iko ndani yetu, iko kwenye akili yetu, iko kwenye mawazo yetu, iko kila, yaani hiyo sauti ipo. Sasa hiyo neema kama imekaa vizuri, inakwambia neema hiyo inatufundisha kukataa mabaya, kukataa mabaya, kukataa tamaa za kidunia na kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Tafsiri nyingine kwamba neema ya wokovu kazi yake kubwa ni kutufundisha kukataa mabaya. Haleluya. Kwa wale ambao tulikuwepo Jumapili, nilisema kwamba chanzo cha changamoto yoyote ambayo mwanadamu anapitia, chanzo cha ushindi wowote ambao mwanadamu ameupata, chanzo cha baraka yoyote ambayo mwanadamu anayo, ilianzia kwenye sauti. Amen. Amen. Ilianzia kwenye sauti. Kwa hiyo sauti ikija, kama hiyo sauti inakuamuru, inakulazimisha kufanya uovu, sauti ikija, wewe unachotakiwa ni kukataa. Ndio maana anasema hii neema tulionayo inatufundisha kukataa nini? Mabaya. Maanake sauti yoyote inayokuelekeza kutenda ubaya unatakiwa uikatae. Na unaikataje? Unaikataa kwa kuhoji maswali, unaihoji. Huwezi kusema tu nakataa. Wewe, sauti ina nguvu hiyo kuliko mauti. Lazima uidhoofishe, yaani utafute namna ya kuidhoofisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Yaani ikitokea tu mazingira, yaani unajiuliza wewe sauti, yaani unahojiana na moyo wako au akili yako au mwili wako, unahojiana nayo, ambayo tayari kuna sauti na kutuma, ondoka, nenda kafanye umbea kwa mama fulani, peleka habari hizi za umbea kule. Ya Bwana alibarikiwe sana.
Yaani imekazana, imekazana kabisa. Alafu sasa wewe usipoihoji maswali kwamba napata faida gani kwenda kufanya umbea, utanyanyuka, utaenda na utafanya umbea, utarudi, utaona kama umeshinda. Lakini kuna matokeo ya ule umbea uliofanya, ikaja ikajulikana kwamba fulani ndo aliyezusha jambo hili, fulani ndo aliyosema hivi, fulani ndo aliyosema hivi. Yaani ikawa vita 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 mpaka ukaona kabisa sasa hapa kijijini siwezi kukaa. Yaani sauti nyingine nakwambia, yani kwa aibu hii hapa huwezi kaa, yani bora unyanyue tu, yani bora tu uhame. Na yenyewe usipoihoji kwamba utahama, lakini chanzo ulishindwa kuihoji sauti iliyokuwa inakuelekeza kufanya mabaya. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini ukiihoji hivi, mwisho wake ni nini? Itakuwaje nikijulikana kwamba mimi nimezusha? Itakuwaje ikijulikana kwamba mimi ndio nimeiba? Ikijulikana kwamba mimi ndio nimefanya hiki na kile? Jina Bwana libarikiwe sana. Unakuta ile nguvu ya kukunyanyua uende kwenye utendaji inadhoofika na wewe unakuwa salama. Ndio maana nakwambia hii neema inatufundisha kukataa mabaya. Na kama nilivyokuambia kwamba mabaya yote yanaanzia kwenye sauti, mabaya yote. Haleluya. Haleluya. Ukisikia mtu kafumaniwa huko, ni sauti ilianza. Ukisikia mtu sijui kaiacha ndoa yake, sauti ilianza. Ukisikia watu wamegombana mpaka wakapasuana, sauti ilianza. Ukisikia sijui watu wamefanya uasherati huko ni wapi, wakakamata huko wakachoma moto, sauti ilianza. Jina Bwana libarikiwe sana. Lakini ukidhoofisha hiyo sauti kwa kuihoji maswali, unaweza ukapata uponyaji, yaani ukapata nguvu ya kutokutenda hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Wenye moyo kusitasita, Mungu hana furaha nao. Na hakuna chochote kitakachokufanya usite zaidi ya hukumu ya Mungu ndani yako. Yaani kama wewe yani uko safi, hauwezi kuhukumiwa chochote, na chochote utakachokitamka utakuwa unaamini tu kwamba kimeshakuwa, haijalishi ni kesho ni kesho kutwa. Hata kama ulikuwa unaumwa, umeshatamka uponyaji, unajua mimi nishapona, hata kama bado unasikia maumivu. Kwa sababu gani? Ile haki ulionayo na ile hali ya kumwamini Mungu pasipo mashaka, unajua kabisa hiki kitu kimeshakuwa na ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Muamini Mungu bila mashaka. Sema amen. Sasa faida ya kuamini sasa bila kuwa na mashaka, matokeo yake ni kama hebu tusome Ezekiel 37, tusome kwanza mstari wa kwanza na kuendelea pale. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Ezekiel nabii anasimulia habari hizi. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Hili jibu lilikuwa na elementi ya mashaka. Mungu anamuuliza mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Lakini hapa alitakiwa jibu, kama ingekuwa na mashaka yote alitakiwa tu jibu la shortcut, naam Bwana, najua. Ya Bwana libarikiwe sana. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, uiambie lisikie neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa unajifunza nini hapo mpaka hapo? Yaani unaweza ukawa na ka percentage kama shaka, lakini hayo mashaka madogo uliokuwa nayo yasikufanye wewe usiingie kwenye utendaji. Haleluya. Maadamu unamwamini Mungu, ingia kwenye kutenda. Mungu anamwambia iambie hiyo mifupa. Kama umeshajua kwamba mimi naweza au mimi najua, sasa nakuambia hivi, iambie hiyo mifupa. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Siku zote tunapofanya maombi hapa, maombi ya utabiri, maombi ya kujitamkia, maombi, yani tunatamka kwa neno la nani? La Bwana. Hata hapa kuna neno la kutamkwa kwa neno la nani? La Bwana. Kama Bwana alimwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa hii mikavu, manake wewe hata biashara yako ambayo sasa hivi ukiangalia ni frame tu zimebaki, yani kuna bidhaa pale, kuna bidhaa pale, kuna yani yamebaki mifupa ile ni yani ile biashara imekuwa mifupa. Ukiangalia afya yako vile ilivyo sivyo ilivyokuwa na ndivyo sivyo ilivyotakiwa. Ukijiangalia unaona kabisa yani hii afya yangu ni mifupa. Tunanielewa? Ukiangalia kijenge chako, ukiangalia kazini kwako, ukiangalia shamba lako, ukiangalia mifugo, unaona kabisa kwamba yani hapa inaelekea kwenye kufa au imeshakufa kabisa. Si unanielewa vizuri? Lakini Mungu anasema kwa jina la Mungu, iambie hiyo biashara, iambie hiyo afya yako, iliambie hilo shamba lako, liambie hicho hicho na kile na kile, iambie kwa jina la Bwana. Iambie kwa jina la Bwana. Kwa lugha nyingine litamkie. Anamwambia iambie kwa jina la Bwana, lisikie neno langu. Kwa jina la Bwana sikia neno langu, naamuru kuanzia leo. Kuanzia leo afya yangu haitakuwa tena ya kudorora, biashara yangu haitakuwa tena ya kudorora, shambani kwangu mazao yatakuwa yani yanatakiwa yawe mfano kuliko watu wengine. Mifugo hivyo, yani unatamka chochote unachokiona kimedorora, kwa sababu anakuambia hivi, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Jina Bwana libarikiwe sana. Unaiambia hiyo afya kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu aliyepigwa kwa ajili yangu, utakuwa na uzima tena, utainuka tena. Kama ulikuwa unaona kabisa yani mimi hapa sichomoka, utainuka tena. Kama ni biashara ilishakufa, ulikuwa unaona kabisa, unaiambia wewe utainuka tena. Kwa neno la Bwana utainuka tena. Haleluya. Na hiyo nguvu iko kwako. Leo nakwambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kama unamwamini Mungu, basi jua kwamba hiyo kauli unayoitamka ni kwa jina la nani? La Bwana. Na Bwana huyo unayetumia jina lake ni ambaye ashindwi jambo lolote. Haleluya. Haleluya. Tamka. Itamkie, iambie hivi, Bwana atatia pumzi. Na unaambia hivi, kuanzia leo sikiliza.
Bwana atatuma malaika wake, watasimama kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Ataagiza wateja watakuja kwenye biashara yangu. Ndani ya mwezi miwili lazima hizi fremu zijae. Sitaona tena mabao bali nitaona bidhaa kwa jina la Yesu. Sitaona tena sijui afya yangu imedorora, nitaona afya njema kwa jina la Yesu. Sitaona tena kufeli, nitaona kushinda kwa jina la Yesu. Sitaona tena kuonewa na kudharauliwa, nitaheshimiwa kwa viwango vikubwa kwa jina la Yesu. Hayo maneno unatamka kwa jina la Bwana, na Bwana lazima afanye. Haleluya. Sio Mungu aliandika haya na imekuwa kumbukumbu kwetu tujifurahishe na mifupa. Mifupa hiyo haipo. Sasa hivi tupo sisi na mazingira yanayotuzunguka. Uwanda uliopo sasa hivi ni mazingira yanayotuzunguka. Hakuna tena uwanda wa mifupa mikavu, isipokuwa kuna mazingira yanayokuzunguka wewe ambayo yanaonekana kama yanaelekea kufa au yamesha kufa kabisa, lakini wewe unayemwamini Mungu bila mashaka unayo mamlaka ya kutamka kwa jina la Bwana uhai ukarudia. Kama ni kwenye biashara, uhai ukaruingia tena. Kama ni kwenye afya yako, uzima ukaingia tena. Kama ni kwenye, yani ikaingia tena na tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema tamka, tamka, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Rishekotokopraktos. Lazima utamke mali, utamkie eneo, utamkie afya, utamkie watoto, mtamkie mke, mtamkie mume, tamkia watu wanaokutaabisha, tamka chochote unacho. Alafu Bwana atakapotenda utajua ya kwamba yeye ndiye Bwana uliyemwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Chunga sana wewe mwenyewe ili usije ukatoka kwenye mazingira ya kwamba sio mwenye haki. Na ukisikia sauti na kuhukumu, tengeneza mpaka uone hiyo sauti imeondoka. Amen. Amen. Sauti inaweza kukwambia wewe, hata wewe. Sasa ukikumbuka, lakini hiki anachoniambia ni sahihi. Pomoka. Pomoka. Achana na hicho ulichotaka kusema leo. Pomoka hata wiki nzima. Pomoka wiki nzima kutafuta kuifukuza hiyo sauti, na sio kuifukuza tu, ni kwamba na wewe mwenyewe umerudi kwenye njia. Ina Bwana libarikiwe. Ndipo sasa Bwana atakaposikia kutoka mbinguni kile utakachokiamuru, Bwana atasikia kutoka mbinguni. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, Bwana atasikia kutoka mbinguni, atasamee dhambi yao. Akishasamee dhambi yako iliyokuwa inakuhukumu kwamba wewe sio mwenye haki, ndipo sasa Bwana atashuka na kukuponya, kuponya biashara yako, kuponya shamba lako, kuponya ndoa yako, kuponya watoto wako, kuponya kazi yako, kuponya. Atashuka. Praise the name of the Lord. Protashakatokoprakatas. Sio story hizi mwanangu, hii ni pumzi ya Mungu. Haleluya. Hii ni pumzi ya Mungu na ni mtaji ambao Mungu ametupa sisi. Tunashindwa tu kuutumia. Lakini nataka nikuambie, nimethibitisha nguvu iliyopo kwenye neno unalolitamka kwa jina la Bwana na kuliamini bila kuwa na mashaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo neno sio unaliamini wewe kwamba litafanya. Unachokiamini ni kwamba umelitamka kwa jina la Bwana, na Bwana hamna jambo gumu asiloliweza. Kama wewe umekaa kwenye mstari, yeye lazima akutendee sawasawa na haki yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Angalia hapo mstari unasema, nikatoa unabii kama nilivyoamriwa na Bwana. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka. Yaani tunaposema sasa tuombe, yaani wewe tafutaga mpenyo. Nguvu ya Mungu ukiona imegonga ndani ya moyo wako, hapo ndipo pa kuachilia sasa unabii. Hapo ndipo pa kuachilia neno unalolitaka, kwa sababu unajua tayari hapa Roho Mtakatifu keshanifunika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema Akaanza kutamka, akaanza kutoa unabii sawa sawa na vile alivyoamriwa. Hata alipokuwa akitoa ule unabii, Biblia inasema palikuwa na mshindo mkubwa, tazama tetemeko la ardhi, na ile mifupa ikasogeleana mifupa kwa mfupa mwenzake. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu ya ile mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Praise the name of the Lord. Yaani ukishafikia stage ya kumwamini Mungu bila mashaka, na neno utakalolitamka unaliamini, kwa sababu Mungu hakuna jambo gumu asiloliweza, ndipo utaanza kuona, lakini jambo hili kama ni kweli, mbona nilikuwa yani nikiamka nakaa mpaka saa 5 sijauza hata shilingi 1000. Leo naona nimeuza 5,000 saa 2 tu hii. Hapa hapana, hii naona. Yaani alivyokuwa anashangaa mifupa ile ilivyokuwa nasogeleana, na wewe utaanza kushangaa kwamba naona Mungu hapa sasa anaanza kujifunua. Naona Mungu hapa anaanza kuonekana. Hapo ndio unakazana. Jina Bwana libarikiwe sana. Hapo ndo unakazana pumzi ile sasa, unaanza kushusha maombi, unashusha, unafunika kwa damu ya Yesu, funika kwa maombi. Yani hapo ndo non stop, usiku si mchana, si usiku wa manane, ni kuamka na kuatamia kwa maombi. Hicho kitu ambacho ulikuwa umeanza kuona dalili ya uzima umeingia, umeanza kuona dalili ya uponyaji umetokea, umeanza kuona dalili ya amani kutokea. Hapo ndipo unakazana kwa maombi ili yule jamaa asije akapora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mamlaka hizo unazo mwanadamu, mamlaka hizo unazo mwana wa mji wa makimbilio. Je, unaweza kujitoa katika hiyo changamoto ulionayo? Mungu anakuuliza. Je, unaweza kuifanya ile biashara yako ikawa na uzima tena? Mungu anakuuliza. Je, unaweza kurudisha amani ya ndoa yako kama ilivyokuwa miaka hiyo ya nyuma? Mungu anakuuliza. Je, unaweza kubadilisha tabia za watoto wako watukutu, wazembe, wa nini na tabia za, unaweza? Yaani maana yake Mungu anakuambia hivi, hakuna kitu ambacho wewe hautaweza, kwa sababu ukimwamini Mungu wewe unachotakiwa ni kutamka. Haleluya. Haleluya. Ukisikia sauti na unamwambia Bwana, mbona Ezekiel alitabiria mifupa mikavu na ikaishi na watu wakaishi. Mimi nashindwaje kutabiria ndoa yangu ikarudi kwenye hali yangu? Nashindwaje kutabiria biashara yangu ikarudi kwenye, nashindwaje kutabiria watoto wangu wakakaa katika mstari unaotaka? Nashindwaje kujitabiria mwenyewe nikawa mtu wa kumtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda na wa hiari? Nashindwaje? Sasa hii kitu hii mimi inanipa mashaka sana, kwa sababu tumepeana uhuru kwamba sasa jamani tufanye maombi sasa, mtu binafsi na shida zake. Yaani kama ndo tumesema hivi kusiwepo na maombi kabisa mpaka yale ya saa 10, maskini ya Mungu. Ukija hapo unamkuta mama Masiobe peke yake. Yaani akija ukiongezeka mmoja au wawili, yani siku hiyo sijui kwaje. Sasa sawa, umetamka, lakini unatakiwa uamuru upepo. Unatakiwa uamuru upepo kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, iweze kukamilisha huo uumbaji. Upepo ni nini? Jina Bwana libarikiwe sana. Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume ngapi pale, anasema ukatokea uvumi kama uvumi, upepo kama sio upepo. Yaani nguvu ya Roho Mtakatifu inatakiwa kuweza kukamilisha hayo yote uliofanya. Ufanyaje? Maana usicheze mbali na nguvu ya Roho Mtakatifu. Uhakikishe kila siku unatafuta Kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio itakayekamilisha hayo yote ambayo wewe umeyatamka kwa neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na Roho Mtakatifu unampataje? Maombi utaki. Roho Mtakatifu unampataje? Kama maombi utaki, umtumikia utaki, kujishusha kwake utaki. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema katika Zaburi ya 34:19, wenye mateso ya wenye haki ni mengi, wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Mwenye haki akiingia kwenye mateso, whether you like or not, Bwana atakutoa kwenye hayo mateso kwa wakati wake. Lakini sio ukae tu kimya, tabiri, tabiria hayo mateso, yaambie hapa sio sehemu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuamuru kwa jina la Yesu, mateso ondoka ndani yangu, ondoka ndani ya ndoa, ondoka ndani ya familia, ondoka ndani ya ukoo, ondoka. Hayo ni mengi hapo, mateso ni mengi, lakini Bwana utuponya nayo yote. Sio anatuponya tu tumekaa kimya hivi, lazima tupambane. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Mwanzo 24 mstari wa kwanza anasema, basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Miaka mingi. Watu wakiona miaka inaenda, hajaoa hajaolewa, anataka kumweka Mungu pembeni afanye mambo yake anayejua yeye. Akiona biashara haiendi, anataka kuweka pembeni afanye mambo anayejua yeye. Yaani juzi tena nilikuwa kwenye msiba, akanipigia simu mtu nisiyemjua. Jamani, mabango yale tuliyoweka kule yana faida. Yana faida. Yale bango lishaokoa. Hivi nani kwa hivi siku ile eti komba yule binti yule, lakini bango lilimleta, kapiga simu, nikamwambia, nikamwelekeza kanisa liliko, kaja hapa, tumemuongoza sala ya toba, tumemfanyia maombi. Sasa hawa wamemuombea, kafunguliwa. Nafikiri alifunguliwa mateso yake alivyoondoka kimoja, ndo anamtafuta, lakini afanyeje? Hapatikani. Juzi na mimi nikapigiwa tena simu na mtu, mimi ni naitwa fulani, niko nimeona bango, nimeona namba yako hapa, baba mchungaji, naomba sijui unapatikana wapi, nina shida ya kiroho, naomba unisaidie. Nikamuuliza unapatikana wapi? Kaniambia mimi niko nimefikia lodge moja Kimbos pale, nafanya kazi huko K4 sijui. Nikamwambia okay. Maana msiba ulikuwa jirani tu hapo. Nikafika pale nikamwambia niko hapa kwenye bango lenu dogo dogo. Wakati naongea vile akaniambia kama nakuona ndo unaongea na simu. Nikamwambia yes. Akaja, nikaondoka naye mpaka nyumbani. Baada ya maelezo, kumbe alikuwa ni mtoto, yani ni mtoto wa mchungaji. Wameingia kwenye kazi huko katika masuala ya kuvutana kufanya nini, akaona kama wenzangu wananizidi, katoka kaenda kwa waganga kwenda kutafuta namna ya kufanyaje yani aweze kupambana na wale watu. Mtoto wa mchungaji kabisa, mchungaji kabisa. Unaona? Sasa ameenda huko, yani wenzake wamemdanganya. Sauti tulichukua tunajifunza juzi sauti, kuna sauti za watu wanaokuzunguka. Yani wakanamwambia wewe mjinga wewe, wenzako hawa wanaishi kwa hili, wanafanya hivi, unaona maisha yanaenda, hatuna, mpaka wakamshinda, wakampeleka huko. Amefika kule amechanjwa, amechangwa chale, amechanjwa. Sasa ananiambia mchungaji, yani hapa nilipo mimi naona kama kuna siku tu nitakufa tu ghafla. Kwa sababu yani utosi unauma, yani ukianza kuuma mpaka nahisi kama nazimia. Miguu inawaka moto, moto, yani moto mchungaji. Yani ninaposema moto unaelewa moto. Na sehemu hii walinichanja, yani unaona?
Sauti. Sauti. Lakini nikamwambia sasa, mwanangu, shukuru Mungu huyu aliyekupa ufahamu wa kujua kabisa kwamba mimi nilipotea na natakiwa nimrudie Mungu. Nikamuongoza sala ya toba ile baba. Kijana tu nahisi hata familia ameshaanzisha familia. Kijana sijamuuliza, lakini ni kijana ameshaanzisha familia. Nikamfanyia maombi. Yaani unaona kabisa vile alivyokuwa, vitu vinachomoka. Vitu vinachomoka. Kuja kumaliza maombi na kaa hivi nimesema amina, yani hayupo kwenye ulimwengu, haupo kwenye ulimwengu. Nikaona ngoja, nikaendelea kuita nafsi kule ilikokuwa imefungiwa, ita nafsi, ita nafsi. Baadaye Jina Bwana libarikiwe sana. Juzi nikawasiliana naye akaniambia, mchungaji, yani kwa mbali sana, yani nasikia maumivu kwa mbali sana, yani baba mchungaji, ninashukuru mno. Jina Bwana libarikiwe. Sasa nikamwambia kwa sababu uko kazini sasa hivi, usiku nitakupigia nikufanyie maombi. Nikampigia saa 9 usiku. Fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi, fanya. Majira kama ya saa 2:30 hivi nikamtumia ujumbe, mwanangu vipi? Akasema baba, yani mimi sijui nisemeje. Yani hapa niko fresh. Jina Bwana libarikiwe sana. Yani unaweza mwanangu, mateso yakaja, maisha yakakupiga, ukaona unachelewa, alafu ukajifanya kujitoa ufahamu, ukamweka Mungu pembeni, ukaenda kutafuta mbadala, unajimaliza kabisa. Kwa sababu ukirudi kwenye neno linakwambia wewe mwenye haki, mateso ni mengi. Jina Bwana libarikiwe. Mateso sio magonjwa tu. Hata kuwa mhitaji ni mateso. Hata kuto kuolewa mapema ni mateso. Hata kuto kuoa mapema ni mateso. Hata kuto kupata uzao mapema ni mateso. Lakini Bwana anakuambia bado Bwana anawaponya nayo yote. Sasa akatupa na Ibrahimu, akatuambia Ibrahimu, yani Ibrahimu akiwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki. Yani alikuwa mzee mwenye miaka mingi, Bwana akambariki katika vitu vyote akiwa na uzee na umri mkubwa. Kwa hiyo bado hakuna sababu ya kukata tamaa, hata kama umri unaenda, vilivyo vyako kama mwenye haki viko pale pale, ila wewe ni kupambana kuhakikisha hivi. Hazuii shetani, ila awe ni wakati wa Bwana unaokuchelewesha. Lakini kama ni shetani, mnyang'anye, unao huo uwezo. Haleluya. Mnyang'anye. Mnyang'anye. Mungu wakati mwingine anazuia. Yeye mwenyewe anazuia usipate kwanza. Ana sababu zake, hatuwezi kumhoji. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Wewe ulie mpaka machozi ya damu, yeye atakuwa anakuangalia tu, lakini kusudi lake analijua kwamba wewe ni lini, wewe zamu yako ni lini, anajua. Amen. Ndio maana akasema katika Yoeli 2:25 akasema, nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa. Maanake ni Mungu mwenyewe ndio aliyeruhusu miaka yako itafunwe, haki yako iliwe, mateso yawe juu yako. Mambo mengi ulikuwa kunataka yafanyike mapema hayakufanyika mapema, ni Bwana mwenyewe. Ndio maana anasema nitawarejeshea miaka iliyoliwa na parare na tunutu na madumadu na nzige. Yaani yeye ndio aliyesababisha, lakini anakuambia nitarejesha. Sasa anaporejesha Mungu, yani anarejesha kama mtu ambaye alikuwa anatembea na ndoo ya maji alafu akajikwaa, maji yote akafanyaje? Pana ndoo yenyewe imemwagika na maji, yani baraka zake atazimwaga within 1 month, 2 years, umeshakuwa mtu mwingine kabisa, yani kabisa historia ilishasaulika kwamba ulikuwaga maskini, kwamba ulikuwaga ni mtu mhitaji, kwamba ulikuwaga hivi. Historia inasaulika ndani ya muda mchache. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwanangu, haya mambo yana siri yake, sio tu hivyo. Anakuambia katika Zaburi ya 128 mstari wa kwanza, anakuambia heri mtu yule amchaye Bwana, Heri mtu yule amchaye Bwana, maana haya yote nayokuambia ndio atakayomkuta mtu wa namna hiyo, aendaye katika njia yake, yaani njia ya Mungu, apendaye kuzishika sheria za Mungu. Huyu mtu ana heri, kwa sababu haya maahadi haya yote ni ya kwake na yatampata kwa wakati wake na kwa muda wake. Anasema na matabu ya mikono yake hakika utaila. Yani mtu ambaye anamcha Bwana, mtu ambaye anaenda katika njia zake, tabu ya mikono yake atakula, atakuwa heri na kwake kutakuwa kwema. Sina Bwana libarikiwe. Heri mtu yule amchaye nani? Manake bado tunarudishwa kule kule kutafuta uso wa Mungu, kuishi maisha ya hofu mbele za Mungu, kutembea katika neno lake, kumwamini bila mashaka. Hayo mambo hatuwezi kuyakwepa. Kama tunataka hizi baraka lazima tuzipate. Lazima tufuate njia zake, lazima tumtafute, lazima tufanye hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Sio vitu rahisi. Wewe una mtanda wako, una sijui godoro la futi 8 kwa ngapi, sijui kwa 6 8 mpaka 10 umelala kwa. Alafu eti unaliacha ile nani, unashuka chini unaanza rasha katoko parakato rasha kama kichaa fulani. Wewe unafikiri nani asiyependa kugeuka geuka hapo kwenye godoro lake? Lakini kama unataka hayo, yako mengi ya baraka zaidi yatakayo kukosa. Lazima umche Bwana. Lazima ujitoe kwa ajili ya Bwana. Bwana akikwambia fanya hivi, fanya tu katika mazingira hayo ambaye wewe unaona kwamba hayafai, lakini fanya tu. Usijihurumie. Ukijihurumia kwa jinsi ya mwili unapoteza vya rohoni, ambavyo vya rohoni ndio vinatakiwa vigeuzwe kuwa vya mwilini kwa kauli yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tabu ya mikono yako utakula, tena utakuwa mwenye heri. Kosheli parakato. Hivi unajua mwenye heri? Yaani mwenye heri wakati mwingine vitu vinamjia hata hajafanya chochote, vinamjia tu. Mungu anaagiza watu wanakuja kwako, wanakuwa kwako msaada. Yaani unajiuliza, hivi kwa nini mimi nimefikaje hapa? Mbona sijaongea na mtu wowote? Mungu kawatuma, maana yake wewe ni mwenye heri. Sio, unaelewa vizuri? Mungu anakuandalia watu wa kukuelekeza wapi upite ukatokee kwenye ndoto zako. Yaani huyo mtu ni mwenye heri. Kwa nini amekuwa mwenye heri? Anamcha Bwana. Anatembea katika njia za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Namba 3 anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao. Shelika parakatos. Watu wanatamani. Yani hapo kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Yaani ni furaha tu, ni amani. Na hakuna amani ipitayo amani zote kama amani inayoanzia huko nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha baba na mama, furaha watoto na wazazi. Yaani hiyo ndio, yani hiyo katika furaha zote hiyo ndio namba 1 kuliko pesa. Maana unaweza ukawa na pesa alafu ukazungusha tu hapo manjumatu na nini. Hata watoto unatafuta watoto waje wale hawapo, wanavuta bangi mitaani, wanafanya ufuska huko. Umeandaa hiki, umeandaa kile, pesa yako haina maana watu. Lakini kwa mtu ambaye ameheshimiwa na Bwana, kwa mtu ambaye ana heri, yani watoto watazunguka meza pamoja na wazazi, watakula pamoja, watafurahia kila kitu wanachokipata, kiwe kipo kiwe hakipo, wanafurahi pamoja na wazazi wao. Mama na baba wanafurahi wote, hata katika mazingira. Yani hiyo ndo heri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Naomba tusimame. Bwana amekuambia neno hili. Mwanangu, unaamini? Unaamini kwamba hayo mazingira unayoyapitia leo Kwamba unaweza ukayatabiria yakatoka katika hiyo hali ya ugumu unayoiona, mfano wa mifupa mikavu, na ikawa ikaishi. Unaamini ya kwamba unaweza ukaitabiria ndoa yako ambayo sasa ni kama mifupa mikavu ikawa hai tena, na furaha ya tangu wakati wa uchumba ikarejea. Unaamini? Unaamini ya kwamba ile biashara ambayo sasa imeshakufa, umeshakata tamaa, sasa unasubiri tu kodi iishe, ukusanye vilivyobaki uende navyo nyumbani kwako. Unaamini ya kwamba Bwana ana uwezo wa kujaza tena? Hicho ndicho kitu Bwana anakuuliza leo, na anakuuliza hivyo kwamba sasa kama unaamini, please tabiri, iambie hiyo changamoto kwamba nasema hivi kwa jina la Bwana, ninyi leo mwisho. Magonjwa ninyi leo mwisho. Umasikini nyinyi leo mwisho. Kwa jina la Bwana nasema leo mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuende mbele za Bwana sasa, mwambie Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Naomba uchunguze moyo wako pale ambapo unaona kuna sababu yoyote ya kumwambia Bwana akuoshe kwa damu yake, akutakase. Fanya hivyo, alafu ukatumie mamlaka za wenye haki, ukaamuru kile unachokitaka jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wa mji wa makimbilio. Damu yako ya thamani Baba ikashuke, ikatakase, ikaoshe. Bwana, kila uovu, kila mawazo machafu, kila uharibifu uliotokea katikati yao pasipo kujua au kwa kujua, neema yako ikawaoshe, ikawatakase. Baba, wakapate kibali machoni pako, wakapate kibali machoni pako, ukawarehemu, ukawatakase Bwana kwa damu yako. Kristo Yesu Bwana wangu uliye mwaminifu, kwa kupigwa kwako pale msalabani Baba, sisi tumehesabiwa haki. Yesu wa Nazareti, takasa baba huyu, takasa mama huyu, takasa kijana huyu, takasa binti huyu, takasa kijana wa kiume kwa jina la Yesu. Risheke toko prakatos limali karakatoko shalia patakatoko shalikatoko prakatos lakanta tite sheli malika poroko toshia barika potoko prakatos. Father, we thank you, thank you for your mercy, thank you for your salvation, thank you Father God for your forgiveness. Thank you, Father, for your blood that have been shed there on the cross because of my sin, because of my sin. Wash me, Father, I will be clean. Wash me, Lord Jesus, I will be clean like a cotton. Poshola parakato sheli marika prokoto shatantita. Do not leave me alone, Father. I need your mercy hand to be upon me. Poshali prokotos shantatita shali malika parakatos. Baba, ninakushukuru kwa neno lako la kututia moyo, la kutuhakikishia ya kwamba tunazo nguvu na mamlaka za kuamuru Bwana majeshi chochote tunachokiona kimekaa vibaya katika maisha yetu. Tunayo hiyo haki kwa kuwa Bwana umetupa sisi kama watoto wako, na ukasema katika neno lako, wenye haki wako tutaishi kwa imani na tusiwe na moyo wa kusitasita, ili kwamba Bwana usije ukaacha kutenda vile tunavyotamka kwa sababu ya kusita kwetu. Lakini Mungu, tumeona ya kwamba yawezekana tunasita kwa sababu njia zetu hazijanyooka. Inawezekana tunasita kwa sababu Bwana yako mambo tunajua kabisa tunafanya makosa, lakini bado tumeang'ang'ania, bado tumeyashikilia. E Mungu wangu, Baba yangu, naomba neema yako juu ya kanisa lako la mji wa makimbilio. Naomba neema yako juu ya watoto wako wa mji wa makimbilio. Neema yako ikawe juu yao. Father God, wash each and every one. Wash by your blood of begotten Son, Lord Jesus. Potosha kaprakatos limari katashe tupurukutus. Every darkness power, calamity spirit, and manipulation and transgression, all power of transgression, we command them to be scattered, to be broken in the name of Jesus. Adultery spirit, we command them to be broken, to be scattered in Tosholi prakatos lika parakatos. Calamity spirit to Scattered, to be broken. Toshali morika porokotosha takapa. Baba, roho ya mashaka ya kukuamini wewe tunaivunja, potoshalika brakatos, tunaiangamiza, tunaishusha kuzimu kwa jina la Yesu. Rikete kesho kuprokotos rikprokotos likprokotos shantatite limarakatos likapatakapotokuprakatos. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako. Nasimama sasa Baba kwa mamlaka zile ulizonipa na kwa neema ile ulionipa Yesu Kristo, kwa jina lako ninaamuru, naamuru kila kilicho mfano wa mauti katikati ya biashara, katikati ya afya, katikati ya ndoa, katikati ya watoto wangu, kazini kwangu, mfano wa mifupa mikavu, kwa jina la Yesu, I command them to be scattered, to be broken. I command them, Father God, by the power of resurrection, to be resurrected by the blood of the Lamb and the word of testimony. Porota kasheki prikitishelika parakatos. Naamuru ewe shetani, ewe malaika wa kuzimu, enyi malaika wa mizimu ya ukoo upande wa baba zetu, mama zetu, mfungashe virago mrudi kuzimu. Achilia afya yangu, achilia afya yangu, achilia moyo wangu, achilia moyo wa mama yule, achilia moyo wa mama yule, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake. Mizimu sikia, na kupiga kwa kishindo na kwa ngurumo, achilia mgongo wake, achilia Bwana mifupa yake iachiliwe in the mighty name of Jesus. Release every power of demonic, let them be broken, let them be fired by Holy Spirit fire. Toshaporokotoko prakatos jali marikatakato. Kila roho inayosimama kinyume, kila roho inayosimama kinyume na mipango yao, I command them to be scattered. I command them to be broken in the mighty name of Jesus. Calamity spirit, demonic power, in the name of Jesus, altars of ancestors, altars of witchcraft, I command you to be broken, to be scattered, be fired by Holy Spirit, be fired by Holy Spirit. Rosheketoko priekataka prokotos, shalika mara katoko shaliama rakatos. Uwe na uzima tele. Bwana akujaze nguvu ya neema, neema ya uponyaji, neema ya uzima, neema ya baraka kwa jina la Yesu. Roho ya uovu ikaondoke kwako, roho ya tamaa mbaya ikaondoke kwako, roho ya usharati na usinzi ikaondoke kwako, roho ya kukosa uaminifu ikaondoke kwako. In the mighty name of Jesus, I command them to be broken, to be scattered right now. Transgression spirit and adultery spirit, I command you to be broken, to be broken, to be broken. Toshali prokotoko brakata. Na kutangazia kushindwa katika maisha ya watoto wa mji wa makimbilio. Shetani na malaika zako na dhambi zako na tamaa zako mbaya na sauti zako za kuzimu, sauti zako za udanganyifu. Opasheketoko prakata. Urakashekeria marakatoko shoroba. Every manipulation sound, I command you to be broken, to be scattered. Potoko shali marikatos. Destination porokatoshele parakatos shall be reached soon in the name of Jesus. Baba yangu, Mungu wangu, hatima za watoto wako wakazifikie mapema iwezekanavyo. Kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa kirejeshe kwa watoto wako sasa, maana ni haki yao Mungu. Kila kilichoondolewa katika maisha yao, furaha iliyoondolewa katika maisha yao, nairejesha kwa jina Yesu, nairudisha kwa jina Yesu, nairudisha kwa jina Yesu. Furaha ya ndoa yao nairudisha kwa jina Yesu. By the power of Holy Spirit, I release peace, I release joyfulness, I release happiness in the name of Jesus. Potoko shali parakatos. Baba Mungu mwenye nguvu, ni ahadi yako Baba, ni ahadi yako Baba. Heri wa kuchao wewe, heri wa kutafutao uso wako Bwana. Na ulisema Mungu, watu hawa ndio utakaoangalia, watu waliopondeka, watu wanaonyenyekea, watu wanaotafuta uso wako. Tena ukasema unaopenda wale wakupendao, wanaokutafuta kwa bidii. Angalia watoto wako Mungu wanalia mbele zako, wanaomboleza. Yesu, machozi yao uyaweke kwenye kumbukumbu ya Kiriba chako ili Mungu kawaponya na kuwaokoa siku ya uovu. Into prakatasi limlika ntosheli kapatakatoko prokotus rikeshekiria marakatasha raparokotus shanta tiche shili malika parakatosa panta tite sheli kali porokoto parikatoko parakatos likashakatoko paramata. Father, we thank you for your mercy. Thank you, Father, for your guidance, security. Father God, runuta posheli parakatos. Oh, yakasheke toko priakata prokote prokotis. Baba, nakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, sio mtu wewe, hata useme uongo. Watoto wako wamelia mbele zako, wamenyenyekea kwako. Sema maneno haya: asante Bwana Yesu kwa kunirehemu. Asante Bwana Yesu kwa kunikumbuka tena. Sauti yangu ikawe na nguvu kama nilivyotamka juu ya changamoto zangu. Naomba Yesu katende vile vile kama nilivyotamani. Kwa utukufu wako tenda Bwana, kwa utukufu wako tenda Bwana, kwa utukufu wako tenda Bwana, katika jina la Yesu. Roho za uoga, roho za kutokuamini nazikataa kwa jina la Yesu. Roho za ucheleweshaji, roho za ucheleweshaji kwa jina la Yesu nazikataa kwa jina la Yesu. Achilia neema Bwana juu yangu na watoto wangu na ndoa yangu na biashara yangu na mashamba yangu na mifugo yangu, popote napojipatia kipato. Baba, achilia neema juu yake. Agiza kutoka kaskazini, agiza kutoka mashariki, agiza kutoka magharibi, agiza kutoka kusini. Wateja waje kwenye kazi zangu, wateja waje kwenye biashara zangu. Uagize watu waje kunisaidia, watu wema, watu wenye mioyo ya upendo waje kunielekeza namna ya kufika kwenye ndoto zangu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Asante Bwana kwa maneno haya niliyoyatamka. Naamini kabisa Yehova umeyasikia na utatenda kwa wema na kwa neema na kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka Baba, watoto wako wa mji wa makimbilio wakibarikiwa, heshima na utukufu unapata wewe. Bwana wa jeshi, wewe ndio unayerudishiwa heshima na utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru. Tumoja na apige kelele aseme amen. Piga kelele, sema amen. Makofi mengi kwa Bwana, amina. Mungu Baba Mtakatifu, na kubariki na kuinua na kutukuza kwa jioni hii njema ya baraka. Tumejifunza maneno yako mbele za uso wako, e Mungu. Tumekuamini wewe Baba, unazidi kutuhimiza kukuamini wewe na kukucha wewe, kuenenda sawasawa na maagizo yako na kutenda mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utatukumbusha kila itwapo leo na kutusaidia kuweza kuyatenda haya, tusiwe tu watu wa kusikia lakini tukashindwa kutenda yale tuliyoyasikia na kuyaelewa. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, watangulie watoto wako waendapo majumbani mwao, walinde na kuwatunza. Mungu Mtakatifu, najua wote waliokuja wagonjwa umeshawaponya, najua wote waliokuja na mizigo yao wameshaitua mbele zako Mungu. Najua wote ambao Mungu walikuwa kiwaza itakuwaje, majibu tayari umewapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Bwana Yesu awabariki.